Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadil Amin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tumerejea katika darsa zetu katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih, kitabu ambacho Al-Hafidh Al-Imam Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala ametukusanyia abwabu mbalimbali, abwabu zinazoelezea fadhila na malipo anayoyapata Muislamu kwa kufanya amali mbalimbali. Na madhumuni ya shekhe kutushajiisha na kuturaghibisha ili tuone zile fadhila na faida, tuweze, kwa watu wa leo wanasema kuchangamkia fursa. Tukiwa katika kitabu hichi ukingoni ukingoni mwake, wiki iliyotangulia na kabla yake tulikuwa katika mlango unaoelezea thawabu man zahida fi dunya, thawabu man zahida fi dunya wa aqbala ala Allahi ta'ala azza wa jalla. Huu ndio mlango ambao tunaendelea nao, kwamba ni mlango unaoelezea thawabu za yule mtu ambaye dunia ameifanya sio kipaumbele chake, bali dunia anaishi kwa sababu ni mahala alipowekwa na Mola wake, lakini kiuhalisia na uhakika anaijua dunia sio mahala pa maisha yake ya milele. Kwa hivyo anafanya kazi ili aweze kupata riziki za halali, aweze kufanya amali zitakazoweza kumpa radhi za Mola wake. Ndiyo mlango wa zuhudi fi dunia. Mtu huyo huyo wa aqbala ala Allahi ta'ala, akamuelekea Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala. Na tulisema katika milango yetu ya mwisho mwisho ya kitabu hichi kuwa ni abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha. Tuliendelea na mlango huu tukasoma hadithi ya Bwana Zaid ibn Thabiti, ndiyo hadithi ambayo tulikuwa tumesimama katika darasa lililotangulia. Kwa taufiki ya Allah mtukufu subhana, leo tutaondokea hadithi ya 2013, hadithi iliyopokelewa na sahaba maarufu na mashuhuri Abu Dardai radhiyallahu anhu. Abu Dardai ni katika masahaba wakubwa. Abu Dardai ni katika masahaba mashuhuri na maarufu, na kisa chake na Salmanul Faris ni mashuhuri.
Kwa hivyo darasa letu tunalianza hapo. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal. Maneno haya Abu Dardai anayatoa au anatusimulia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abu Dardai, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ma tala'ati shamsu qattu, halijapatapo kuchomoza jua hata mara moja, illa bu'itha bijambataiha, isipokuwa hupelekwa pembekezoni mwa lile jua wakati likichomoza asubuhi, malakani, wanapelekwa malaika wawili. Innahuma, hakika ya hao malaika wawili, yusmiani ahla al-ardi, wanawasikilizisha hayo wanayoyasema, wakazi wa ardhini wanayasikia, illa thaqalaini, isipokuwa wazito wawili, binadamu na majini. Malaika hao wawili wanaoongozana na jua kila siku linapochomoza huwa wana maneno wanayasema. Hayo maneno viumbe wengine wote wa ardhini wanayasikia na kuyafahamu, isipokuwa wanadamu na majini. Maneno wanayoyasema hao malaika wawili, ya ayuhannasu, enyi watu, halumu ila rabbikum, kimbilieni, kimbilieni ila rabbikum, kwa Mola wenu, kimbilieni kwa Mola wenu. Malaika hawa wanasema maneno haya, kimbilieni kwa Mola wenu, kwa kuleta istighfar, kwa kuleta adhkar, kwa kufanya mambo mbalimbali ya khairati. Fa inna ma qalla wakafa, hakika ya ile riziki inayoonekana chache lakini ikatosheleza, khairun, ni bora zaidi, mimma kathura, kuliko mariziki mengi, mamali mengi, lakini wa alha, huyo mwenye hayo mamali yakampumbaza, akashindwa kupata muda wa kufanya amali na twaa za Mola wake. Mali anazo nyingi, lakini hana muda wa twaa ya Mola wake. Wala gharabat shamsun, wala gharabat shamsun, wala jua halizami katu kabisa kabisa, illa wabuitha bijambataiha, isipokuwa hupelekwa malaika pande zake mbili lile jua malakani, yunadiani, wanatoa tangazo hao malaika, Allahumma ajil limunfiqin khalafa, tunakuomba ya Allah, fanya haraka kumlipa na kumpa badala yule aliyetoa kwa ajili yako. Waajil lilmumsiki talafan, tunakuomba umuharakishie yule aliyekuwa hatoi kwa ajili yako, muharakishie kuharibika katika mali zake. Haya maneno wanayasema malaika kila jua linapotoka na kila jua linapozama. Lakini maneno haya Bwana Mtume sallama anatuambia wanadamu na majini hawakupewa nafasi maneno haya kuyasikia, lakini haya maneno Yanasemwa kila siku. Neno la kwanza, ya ayuhannasu halumu ila rabbikum, enyi watu kimbilieni kwa Mola wenu. Fa innama qalla, hakika ya mali iliyo chache, wakafa, ikatosheleza, khairun, ni bora mali hiyo, mimma kathura, kuliko mali nyingi, lakini wa alha, yule mwenye mali yenyewe ikampumbaza. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabira, wanadamu mmepumbazwa na kutafuta uwingi wa mali, mmepumbazwa na kutafuta uwingi wa vyeo, mmepumbazwa na kutaka uwingi wa umaarufu, hatta zurtumul maqabira, mmeshughulika na hayo mpaka mnafika kuingia kaburini, hamkufanya chochote cha maana katika maandalizi ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kalla, kwa hakika saufa ta'lamuna, thumma kalla saufa ta'lamuna, kalla, kwa hakika lau ta'lamuna ilma al-yaqin, mungelijua ile ilmu ya uhakika kabisa, latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Kama mungelikuwa mnajua kiuhakika, basi msingepumbazwa na kushughulikia kutafuta uwingi wa mali au kutafuta uwingi wa vyeo. Hiyo ndiyo hadithi yetu ya kwanza kwa leo. Ni hadithi sahihi, rawahu Ibn Hibban wal Hakim wal Baihaqi, na huko usoni wa sahahahu al-Albani fi sahihi targhib. Hadithi yetu ya pili, kharaja at-Tabarani wal Baihaqi biisnadihima, kwa sanadi zao, an Abi Dardai radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kuna maneno makubwa na matukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema akizungumza na ummati wake. Anasemaje sallallahu alayhi wasallama? Tafarraghu min humumi dunia, jipeni nafasi ya kufanya taa, yaepukeni yale mashughuliko ya dunia. Jipeni nafasi, jitengeeni muda, musijaze mambo katika akili zenu na fikra zenu. Kila wakati akili yako iko katika dunia. Tafarraghu, jipeni faragha. Mtu ajipe nafasi apate wakati wa kuzungumza na Mola wake. Tafarraghu, jipeni nafasi, jipeni faragha, min humumi dunia, kutokana na hamu za ulimwengu na jakamoyo za ulimwengu na maangaisho ya ulimwengu. Fanyeni hivyo mastata'atum, kwa kadiri ya uwezo wenu. Kila mmoja wetu ajipe muda apate faragha ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno makubwa yanatoka katika kinywa kitukufu, kinywa bora, kinywa ambacho hakuna kinywa kilicho bora kama kichwa kinachotoka maneno haya. Anatuambia Sayyidul Kaunaini, tafarrahu, jipeni nafasi, jipeni faragha, jipeni muda, min humumi dunia, fanyeni taa na ibada, muepukane na majakamoyo haya ya ulimwengu. Mastata'tum, kwa kiasi mnachoweza.
Fa innahu, kwani man kanati dunya, mtu yoyote ambaye itakuwa dunia akbara hammihi, ikawa ndio ile hama yake, mshughuliko wake, fikra zake, mawazo yake, mikakati yake ni kwa ajili ya dunia. Anachokifanya nini Mwenyezi Mungu? Afsha Allahu dhai'atahu, yale mahitaji yake Mwenyezi Mungu anayachawanya, hayaweki pamoja. Kama tulivyosoma katika wiki iliyopita, mara biashara zake ende Burundi, mara ende Komoro, mara ende Madagaskar, arudi ende Iringa. Hana muda wa kukaa akafanya ibada. Haiwezekani kenda kuchukua maharage Mbeya atafanya na ibada za usiku kama angelikuwa yuko hapa hapa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kila unapojipa shughuli haimaanishi kwamba ndio utaongeza mapato, bali Mwenyezi Mungu anachokifanya ni kuzidi kukutihani, uangaike zaidi, uende mbali zaidi, lakini kipato chako ni kile kile. Kama ungelikaa Matemwe ndio kile kile, kama ungelikwenda kufanya biashara Mombasa. Tunafahamiana? Anasema Bwana Mtume, afshallahu dhai'atahu wajaala faqrahu, alafu Mungu analeta mtihani mwingine, anaufanya ufakiri wa huyo mtu baina ainaihi, uko mbele ya macho yake, yani wakati wowote yeye anaonekana ni muhitaji. Hata kama ukwenda kutaka msaada, anaanza kulalamika, yeye maisha magumu bwana, ana magari hivyo, lakini maisha magumu shekhe, hapa mipango yote mie imeharibika. Hujamwambia kitu, ufukara umekaa mbele ya macho yake. Lakini Mtume anatuambia waman kanatil akhiratu akbara hammihi, na mtu ambaye akhira hamu yake, harakati zake, mikakati yake na mbio zake anaipigania akhira, jamaa Allahu azza wa jalla lahu, Mungu anamkusanyia mtu huyo umurahu, mambo yake yote yanapatikana na kukamilika hapa hapa Zanzibar. Kama biashara zake zote zinakamilika hapa hapa Zanzibar, na biashara zake zote zinakwisha mapema, apate kulala mapema ili apate kuamka usiku azungumze na Mola wake. Anamkusanyia Mwenyezi Mungu umurahu, wajaala ghinahu fi qalbihi, na anaufanya utajiri wake uko katika moyo wake. Utajiri wake sio wa makachara, utajiri wake wa kinaa, na huo ndio utajiri. Mtume anasema innal ghina ghina nafsi, utajiri wa kweli ni mtu kutosheka. Tulisema hapa mtu anakuwa tajiri, lakini mpaka pale akina mama wanapouzia madagaa sokoni, anapataka yeye anakwenda manispaa apewe kibali, alafu madagaa aje kuuza yeye kwa mizani. Hata wale akina mama wale na wao wasifanye ile biashara ya kuuza madagaa pale. Na kwa kuwa watu hawaoni mbele, hawana Mungu, wanawaondoa wale wauza madagaa akina mama wale kwa kumpa mtu mmoja. Kumbe wale akina mama ni wajane, wameachiwa watoto huko na waliokuwa waume zao, wengine wamejizalia wenyewe wakati wanauza madagaa pale. Yale madagaa wanayouza wanaendesha familia chungu nzima, lakini wallahi watu hilo hawaliangalii. Watampa mtu mmoja kwa sababu anakuja kuuza madagaa kisasa, atakuwa anayapima alafu anayabendi katika mfuko, yatakuwa yamekaa ya kisasa. Hawa wa kizamani umewaangalia? Tumefahamiana eh? Ndio tajiri anauza nazi. Hawapi na wapi tajiri na kuuza nazi? Anapika maandazi tajiri. Sai wajaala ghinahu fi qalbihi, Mungu anajaalia utajiri na kinaa yake ndani ya moyo.
Wama aqalla, ndiyo, wama aqbala abdun biqalbihi ila Allahi, na mja hatoelekea kwa moyo wake kwa Allah mtukufu azza wa jalla, illa jaala Allahu qulubal mu'minina, isipokuwa huzifanya Mwenyezi Mungu nyoyo za waumini tafidu ilaihi, zinakuja kwake, zinampenda, wanamsumbukia. Tafidu ilaihi, wanakuja kwake. Wanakuja kwa nini? Bilwudi, wanakuja kwa sababu wanampenda. Warahmati, wanakuja kwa sababu ya kuwa na huruma naye. Mwenye muhogo anamletea, mwenye chungwa anamletea, mwenye fenesi anamletea. Wa kana Allahu azza wa jalla ilaihi, na Mwenyezi Mungu mtukufu anakuwa pamoja na mtu huyo, bikulli khairin, kwa kila jambo la kheri. Asraa, Mungu anakuwa haraka kumfikishia. Kwa hivyo ukiwa na Mungu, Mungu anakuwa karibu na wewe, na waumini wapenzi wa Allah wanakuwa karibu na wewe. Hii hadithi pamoja na kwamba ni dhaifu, lakini bado ni hadithi muhimu inayotutaka tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia si lolote, si chochote. Tafarrahu min humumi dunia, jipeni nafasi isikuzongeni dunia na mishughuliko yake. Mastata'tum, jipeni nafasi kadiri ya uwezo wenu. Fa innahu, kwani man kanati dunia, mtu itakayokuwa dunia akbara hamihi, ndiyo jambo kubwa lililobebwa katika akili yake, kama tulivyo leo katika dunia. Maana tusifiche, leo ndio tuko hivyo. Elimu zetu zote zimehamishwa katika kwenda kumjua Allah, zimepelekwa katika dunia. Ilmu zote zimepelekwa huko, mipango yote inaangaliwa dunia. Hakuna mahala popote katika dunia hii watu wanaangalia. Tumeshaimarisha maskuli haya kwa ajili ya masayansi na nini, tumeimarisha vio vya dini yetu ili watu waweze kumjua Mola wao, hata wakiingia kazini wamuogope Allah, wawatumikie wenzi wao kwa uadilifu. Lakini watu leo wanaingia makazini hawana Mungu, wanaingia kazini hawana Mungu. Tukisema hawana Mungu, hawamjui Mungu. Watu hao wasiomjua Mungu wanafanya kazi katika taasisi hizo. Maana yake wewe ukienda, ana hiari yake kukushughulikia na kukuhudumia, kwa sababu kwa msimamo wake wa kidunia hana ulazima huo. Lakini angelikwenda na Mungu, angelijua wajibu wake kumuhudumia ndugu yake aliyokuja. Tumefahamiana? Taib. Kwa hivyo mtu akiibeba dunia, afsha Allahu dhai'atahu. Ndio unatuona hatusemi vibaya kusoma, lakini unamuona mtu akisoma digirii, anaona digirii haijamtosha, anakwenda kusoma tena, akirudi anarudi na nini? Master, eh? Akikaa kidogo anaona master haijamtosha, anakwenda tena kusoma, akirudi anarudi na nini? Dokta. Akienda kusoma anarudi na dokta, bado dokta haijamtosha, anakwenda kusoma tena apate uprofesa kabisa. Hata hapo kama ingelikuwa inawezekana aende ende tu, kwa sababu anaangalia maslahi ya dunia yake. Lau angelikuwa anaangalia maslahi ya akhera, kashapata digirii, kashapata kazi, angelisimama napo, ngoja nikasome Bulughul Marami, nijue namna ya kuswali kwangu, nijue wajibu wangu kwa Waislamu wenzangu. Angelikwenda kwenye Bulughul Marami, lakini hana muda huo. Kuna mwalimu mmoja alichekwa sana, Mungu amemjalia akili sana huyo mama, mwalimu mwanamke.
Alifahamu vizuri science. Sasa alipotaka kwenda kusoma, wale wenzio wanaambia, umeomba kwenda kusoma? Nasema mimi nakwenda kusoma ualimu, lakini tena nakwenda kusomea masomo ya dini. Hey, yani mpaka ile kupewa ile nafasi ya kupata hiyo mikopo hiyo tabu. Kwa nini anakwenda kusomea masomo ya dini? Umefahamu eh? Hayana maana. Taib. Kwa hivyo mtu akiikodolea macho dunia, afsha Allahu dhai'atahu, Mungu shida zake anazichawanya. Wajaala faqrahu baina ainaihi, anaufanya uhitaji wake uko usoni. Waman kanatil akhiratu akbara hammihi, na mtu ambaye akhira ndiyo itakuwa inamuuma, tuseme hivyo, mipango yake, akili zake, wakati gani nitapata dakika nisome Qur'ani, wakati gani nitapata dakika niswali rakaa mbili, wakati gani nitapata dakika nikakae itikafu. Anasema Mtume, jamaa Allahu azza wa jalla lahu umurahu, Mungu anamkusanyia mambo yake. Wajaala ghinahu fi qalbihi, alafu Mungu anamfanya kutosheka. Wale walioelezwa katika Suratul Baqara, yahsabuhumul jahiluna aghniyaa. Kwa nini? Minataafufi, hawaombiombi watu wa Mungu bwana. Wama aqbala abdun biqalbihi ila Allahi, na mtu hatoelekea kwa moyo wake kwa Allah azza wa jalla, illa jaala Allahu quluba almu'minina, isipokuwa Mungu huzifanya nyoyo za waumini tafidu ilaihi, zinakuja kwake. Yani waumini wanampenda, sawa, wanampenda waumini bilwudi, wanakuja kwake kwa mapenzi, warahmati, wanakuja kwake kwa rehma. Wa kana Allahu azza wa jalla ilaihi, na anakuwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mtu huyo, bikulli khairin, kwa kila jambo la kheri, asraa, kheri zote anaanza kumharakishia wewe. Wewe unaokwenda Kigoma na Shinyanga, unaweza ukajikuta siku moja umekwenda kugonga hodi, Shekhe, nimekuja Shekhe Maulidi, unasemaje Shekhe, habari za siku nyingi bwana, biashara yangu mzigo uko Kigoma, nimekwama, nilikuwa nataka Shekhe uniazime 500,000 tu. Aka we unahangaika leo uko Kigoma, kesho uko Mwanza, unakuja kwa Maulidi kuja kumwambia kuazime 500,000 kwa kazi gani na yuko Ndijani? Umefahamu eh? Lakini Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia huyo aliyo Ndijani akawa na 500,000, we unaokwenda Komoro, Somalia, wapi, ikawa unahangaika tu. Ushafahamu? Hii hadithi dhaifu. Adhai'atu, neno hilo linasomwa bifatihi dhadi walmu'jama, na dhadi yenyewe yenye nukta, wa iskani lmuthannati, na kuitia sekine ye yenye nukta mbili tahat, chini. Hiya halul insani, dhai'a ni ile hali ya mwanadamu, wa sanaatuhu, na yale matengenezo yake, wa harakatuhu, na zile hirfatuhu, na kazi zake. Wal maana, na maana iliyokusudiwa katika maelezo hayo, anna man kana hamuhu dunia, kwamba mtu ambaye akili zake mipango yake itakuwa dunia tu, wasaa Allahu alaihi asbaba maaishi, Mwenyezi Mungu anazikunjua, kwa maana anaziweka mbali kabisa zile asbabu za maisha zake, washaabaha alaihi, na anazifanya sehemu mbalimbali kwa huyo mtu, wa akthara taabahu, au ndio wa akthara taabahu, na anazifanya nyingi tabu za huyo mtu, fiha, katika hiyo dunia. Wa akadahu, ndio wa akthara taabahu fiha Wa akadahu wa sa'yahu, yani na ule mwenendo wake na harakati zake zote anazifanya kuwa tabu. Ma annahu, pamoja na kwamba anapata tabu zote hizo, la yaatihi minha illa ma qudira lahu, tabu hizo hazitarejea na chochote kwake isipokuwa atapata kile kile alichokadiriwa. Kwa hivyo hata ukihangaika sana Mwanza, Shinyanga, Dodoma, wapi, la msingi ukinai na usimame na Mungu, kidogo kitakutosha. Lakini kama hujasimama na Mungu, nenda utakakokwenda utapata kile kile ulichokadiriwa upate. Tumefahamiana? Kuna watu wanauza madagaa hapa lakini wamejenga. Kuna watu wanapeleka biashara Komoro, ushafahamu, mpaka sasa hivi hata kiwanja hawana. Tunakwenda pamoja? Waman kanatil akhiratu, na mtu ambaye akhira itakuwa hammahu, kana biaksi dhalika, inakuwa kinyume chake. Mungu anamkusanyia zile mahitaji yake yote, anamkusanyia. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala tala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Abu Huraira anasema siku moja Bwana Mtume alisoma maneno ya Allah yaliyomo katika Suratu Shura, kauli ya Mwenyezi Mungu, man kana yuridu hartha al-akhirah, yule anayetaka mapato ya akhira, nazidi lahu fi harthihi, huyo mtu tunamzidishia katika mapato ya akhira. Mungu anakutizama tu, unataka wapi? Nataka akhira. Mungu anakuzidishia katika hayo mapato ya akhira. Thumma qala, baada ya aya hiyo Mtume akasema, yaqulu Allahu, Mwenyezi Mungu anasema, yabna Adama, ewe mwana wa Adam, tafarrakh, jipe nafasi, jipe muda, liibadati, kwa ajili ya kutekeleza amri zangu, kwa ajili ya kutekeleza ibada zangu. Jipe muda, usijifanye huna muda. Jipe muda, anasema Allah, amla usadraka ghinan, ukifanya hivyo mimi nitajaza kifua chako utoshelevu. Wa asudda faqraka, na ufakiri wako nitauziba mimi. Wa ila, kama ukijifanya huna muda kwa ajili ya kuhangaikia maisha, malaatu sadraka shughulan, ntakijaza kifua chako miangaiko na mishughuliko. Walam asudda faqraka, na wala sitauziba ufakiri wako. Hata mali uwe nayo bado utakuwa muhitaji. Ndio mtu leo unamuona mara shehe, mara kesho kagombea udiwani, mara anapiga kampeni achaguliwe usheha, mara anataka akagombee uwakilishi, huku anataka uimamu. Hajui mahala pa kusimama kwa sababu kaichukua dunia kaibeba yeye. Kama mtu wa Mungu kuwa imamu, Mungu atakusaidia hapo hapo katika uimamu wako. Ushafahamu? Lakini leo thumma amanu thumma kafaru, mwingine anasema nakwenda kukusaidieni Waislamu, akienda huko anakokwenda kutusaidia kapotea. Ushafahamu eh? Hata ukimpelekea ndoano labda tutamnasa tu japo kwa ndoano arudi, akirudi anarudi si mzima. Umefahamu? Shika mahala pa kushika, shika mahala pa kushika. Hapa mahala tunapoishi ni mahala pagumu. Shika mahala palipo sawa, ili ukiondoka uondoke ukiwa uko sawa sawa. Haya, subhanallah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Kwa ufupi hadithi hiyo ni sahihi eh? Wa amma Ma'qal ibn Yasar, Ma'qal ibn Yasar radhiyallahu anhu qala, Anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, man ushriba hubbu dunya iltata minha bithalathin, mtu ambaye atatihaniwa kwa mapenzi ya kuirohokea dunia, katika hiyo dunia atatihani. Nimeruka hadithi gani? Inasemaje? Yaqulu rabbukum, naam, yaqulu rabbukum, anasema Mola wenu. Mtume anatuambia Yaqulu rabbukum, anasema Mola wenu, yabna Adama, ewe mwana wa Adam, tafarragha liibadati, ndipo pata muda tekeleza ibada zangu. Amla qalbaka ghinan wa amla yadaika rizqa, na mikono yako nitajaza baraka. Utakachokishika ukipeleka sokoni kinapapaniwa, unarudi nyumbani. Ukipanda muhogo wengine vinang'olewa na mbuzi vigogo vyao, vyako wewe vinachipua. Kwa kuwa watu hawaamini auliyaullahi wanasiri, badala yake watakwambia huyu bwana mwanga, miogo yake hailiwi na mbuzi. Si ndio tunakokwenda tu huko? Unakwenda wapi? Lazima uende huko, ndo akili zako zilikolala. Ushafahamu eh? Akipanda anavuna sana yule. Na kwa nini asivune? Kwa nini asivune? Yaqulu rabbukum, Mola wenu anasema, yabna Adam tafarragha liibadati amlau qalbaka ghinan wa amlau yadaika rizqa, na mikono yako nitaijaza riziki. Yabna Adama, ewe mwana Adam, la tabaad minni, usiwe mbali na mimi. Allah anakutaka usiwe mbali na yeye. Allah anasema amlaka qalbaka faqra, ukiwa mbali na mimi nitakujaza moyo wako ufakiri. Wa amla ubadanaka shughlan, na nitaujaza mwili wako shughuli, mshughuliko utakuwa mkubwa. Ndiyo daktari kaajiriwa na serikali, anakwenda asubuhi mpaka saa 9:30 anatoka kazini, hafiki nyumbani. Wenyewe wanasema anakwenda wapi? Kwenda kupiga kiduku huko katika hospitali za nje, ushafahamu. Kule anakwenda saa 9 hiyo au saa 10, anaondoka kule saa 6 usiku ndo anarudi nyumbani. Kasharudi kachoka hoi. Anaweza kusimama huyu? Anaweza kusoma Qur'ani huyu? Hana muda, kwa sababu watu wameamini ile akili yao na mipango yao ndiyo inayoweza kuwaendesha. Kumbe maendesho ya riziki zao iko katika dhamana ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa kimoja nilimsikia mwanawazuoni mmoja anaitwa Shekhe Ammar ibn Khalid. Ammar ibn Khalid alikisimulia kisa cha akina Muhammadi watatu. Muhammadi watatu, kuna Muhammad ibn Nasri al-Maruzi, na kuna Muhammad ibn Ishaqa an-Naisaburi, na kuna Muhammad ibn Jurayj at-Tabari. Hawa akina Muhammad walitoka kwa rihila za kutafuta ilmu kwa muda wa siku 3, hawajapata chochote tumboni. Hali ikawa taabani, wako msikitini. Wakaambizana baada ya shughuli zao, wakaambizana sasa tupige kura hapa, tupige kura, yoyote itakayomtoa kura atoke aende katika nyumba yoyote akagonge mlango kwa ajili ya kuomba chakula tuje kula. Ikapigwa kura mara tatu, ikamtoa kura hiyo Nasru ibnul Maruzi, yeye ndiyo ikamtoa kura atoke. Alipotoka mule msikitini kafunga mlango, alipofunga mlango akaswali rakaa mbili hapo nje.
Baada ya kuswali rakaa mbili, alipotoa salamu akasema, Allahumma innaka ta'lamu, ewe Mola wewe unajua, anni ishtu umri kulla, kwamba mimi nimeishi umri wangu wote, ma taraktu baba ghairika ghairi babika, sijapatapo kugonga mlango usiokuwa mlango wako ya Rabbi. Unajua hilo, maisha yangu yote sijapatapo kwenda kwa mtu yoyote kwenda kuomba. Allahumma, ewe Mola ya Rabbi, fala tuhuwijni, usinipe uhitaji, usinipe uhitaji ili kwenda kudhalilika na kwenda kuomba kwa mtu mwingine asiyekuwa wewe. Baada ya kuomba dua yake hii, Bwana Muhammad Almaruzi akarudi ndani. Wale mwenzake wakamuuliza, hicho chakula kiko wapi? Akasema kinaletwa, subirini. Sikapeleka ombi kwa Mwenyezi Mungu, kinaletwa, subirini. Hapa kufika dakika 5 unagongwa mlango, nganganga, nani? Fungueni. Ulipofunguliwa mlango, kimeletwa chakula kile kinacholiwa katika nyumba nyeupe, unaijua chakula cha maana. Alafu kila mmoja katika Muhammad hawa alipewa dinari 50. Dinari 50 wakati huo ni nyingi, alipewa. Sasa huyu aliyemuomba Mungu akamkamata mkono yule bwana, akamuuliza, siwezi nikakuachia uondoke, mimi sikujui wewe ni nani? Akasema, mimi ndio amiri katika mji huu. Amiri kiongozi, eh? Ni mimi. Mimi nilikuwa nimepumzika baada ya ibada zangu, nilipopumzika kanijia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amekuja Nabii Muhammad ananambia, amiri, unalala wakati akina Muhammad wamehitaji, wana njaa, wana shida. Iweje akina Muhammad wanahitaji, wana njaa, wewe ulale, wapelekee mahitaji? Kwa hivyo hapa mimi nimeletwa, nimeagizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mkubwa anaondoka, chakula kimepatikana. Kimepatikana kikupatikana? Ukisimama na Allah huwezi ukafa njaa. Tunakwenda zetu, eh? Wa ana Abdillah ibn Mas'ud, au nimeruka tena? Wa an Ma'aqali, si ndio tuliyosoma? Wa an Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ushriba hubbu dunya, mtu ambaye atanyoshelezwa kuwa na mapenzi ya dunia. Kule katika Al-Baqara, wa ushiribu fi qulubihim al-ijla. Shafahamu eh? Wambie utakachowambia hawakuamini. Kwa sababu gani? Ushiribu fi qulubihim al-ijla. Wakati ule ilikuwa ng'ombe, sasa hivi pia wako ng'ombe wengine hatuwasemi. Kwa hivyo wewe hata utoe mawaidha ya kiasi gani, lakini watu wa dunia hii na wao wamenyoshelezwa ng'ombe wao, wanakata udugu kwa ajili ya ng'ombe wao, wanahasimiana kwa ajili ya ng'ombe wao, hawazikani kwa ajili ya ng'ombe wao, hawaozeshani kwa ajili ya ng'ombe wao. Wa ushiribu fi qulubihim al-ijla. Sawa, wapo hao ng'ombe. Taib. Kwa hivyo atakayetihaniwa, man ushriba hubu dunia, basi anasema iltatwa minha bithalathin, huyo mtu atapambana na mambo matatu, yani atakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, shaqaun la yanfadhu inahu, au ghaini hiyo aini, aini. Taib. Basi mtu huyo, jambo la kwanza shaqaun, Atakuwa na ushakii, atakuwa mkorofi. La yanfadhu anau, yani hawezi kupenya tabu zake, atakuwa yuko hapo hapo katika shida. Wa hirsun, alafu atakuwa na pupa. La yablughu ghinahu, hawezi kufikia utoshelevu wake. Pupa kila anahangaika huku na kule, hatosheki. Lakini wa amalun, atakuwa na mipango. La yablughu muntahahu, iyo mipango yenyewe hafikilii mwisho wake. Kaanzisha hichi miezi miwili kimeporomoka, anaanzisha kingine. Kafanya lile hajakaa sawa, anaingia kule, hafiki mwisho mambo yake. Fadunia talibatun wa matuluba, hii dunia iko katika hali mbili, ima talibatun, inamtafuta mtu au inatafutwa dunia. Dunia huwa inamtafuta mtu au mtu anaitafuta dunia, ndiyo talibatun wa matuluba. Faman talaba dunia, mtu ambaye dunia itakuwa inamtafuta kila inakwenda huku haimuoni, maana yake nini? Talabatuhu al-akhiratu, huyo itakuwa inamtafuta akhira. Maana yake ikiwa dunia inakutafuta haikupati, inakutafuta nini? Akhira. Maana yake ikiwa hukushughulika na dunia, akhira inakutaka wewe. Tumefahamiana? Hata yudirikahu lmautu, mpaka adirikiwe na umauti huyo mtu, fayaakhudhahu, si ndio? Umchukue. Wa man talaba al-akhira, na mtu mwenye kuitafuta akhira. Narudia tena, faman talaba dunia, mwenye kuitafuta dunia, nilikosea maneno. Faman talaba dunia talabatuhu al-akhira, inamtafuta akhira. Hata yudirikahu lmautu, mpaka umauti unamfika. Fayaakhudhahu, unamchukua umauti. Wa man talaba al-akhira, na mwenye kutafuta akhira, talabatuhu dunia, dunia inamtafuta. Hata yastawfi minha rizqahu, ili imkamilishie riziki yake tu. Ukiacha dunia, dunia inakutafuta wewe kukuletea riziki yako tu. Maneno magumu kidogo, lakini kinachokusudiwa kwa ufupi, wewe ikiwa unaitafuta akhira, dunia inahangaika wewe kukuletea riziki zako. Ukiitafuta akhira, ukiitafuta dunia, basi dunia huipati na akhira nayo hunayo. Tunafahamiana? Tayib. Wa kharaja Tabarani, hadithi hii pia ni dhaifu. An Aisha radhiyallahu anha qala qala Rasulullah sallallahu man sa'ala anni wasarrahu an yanzura ilayya, mtu yoyote atakayeuliza kuhusu mimi, Mtume anasema man sa'ala anni, atakayeomba kuhusiana na mimi, wasarrahu, akafurahishwa huyo mtu, an yandhura ilayya, kuniangalia mimi. Kama kuna mtu anaomba amuone Bwana Mtume alikuwaje, ana sifa gani, sawa. Wasurrahu, akawa anafurahishwa, an yandhura ilayya, kuniangalia mimi, falyanzur ila ashghatha shahibin, amuangalie mtu mwenye hali ya chini kimaisha. Ashghatha manake ile mtu nywele zake hazijapita kitana, anahangaika tu kutafuta riziki, sio mtu wa kujikweza kweza, ushafahamu? Ehe, ashghatha shahibi ni mtu wa hali ya chini. Kwa mfano mushammirin, mtu ambaye mavazi yake ni mwenye kupania pania tu, sio mavazi ya kwenda huko. Lam yadha labinatan ala labinatin, hana uwezo wa kuweka tofali juu ya jengine, ushafahamu? Yani ni mtu wa kawaida, tofali lenyewe lile la unalijua lile tofali mpaka likawa jengo la maana, eh? Sio haya ya kubomba bomba haya.
Ala labinatin wala qasabatan ala qasabatin, wala ubao juu ya ubao. Rufia lahu alamun, huyu mtu imenyanyuliwa kwake bendera. Fashammara ilaihi, kwa hivyo itakuwa amepania kuifika bendera hiyo. Alyauma almidhumaru waghada assibaqu walghayatu aljannatu au nnar. Hii dunia leo almidhumaru ni kama safari ile iliyosema yatunaka min kulli faji wa ala kulli dhamiri, Takujia kutoka mbali wakija na wanyama wamekonda. Alyauma, leo, almidhumaru ni kama msafara, waghada, na kesho, asibaku, nani katangulia yuko mbele, walghayatu, na upeo tunakoelekea, aljannatu wannar, kuna pepo au nar au moto, basi ndio kinachokwenda huko. Wa an Amr ibn al-Hamaqi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema idha ahabba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu akimpenda mja, asalahu. Hili neno asalahu Waarabu wenzake Bwana Mtume hawakulifahamu. Qalu, wakamuuliza, ma asaluhu ya Rasulallah? Qala, akawaambia, yuwaffiq lahu. Neno asalahu, Mungu anamuwafikisha huyo aliyempenda, amalan saliha, kufanya matendo mema, baina ya dai rijilaihi, baina ya mikono na miguu yake, au baina ya mbele yake, hata yurdhiya anhu jiranahu, anafanya matendo mazuri mpaka wanaridhika kutokana na yeye, au yeye anawaridhisha jirani zake. Hata yurdhiya anhu jiranuhu, iwe kwa dhumma, mpaka anaridhika kutokana na yeye jirani yake kwa matendo mazuri anayoyafanya. Au qala, au wanasema man haulahu, wanaridhika walio pembekezoni mwake wanaoishi naye. Rawahu Ibn Hibbani wal Hakim wa qala sahihul isnadi, hadithi hiyo ni sahihi. Tumalizie kwa uharaka kidogo, thawabu man tabadhala, thawabu za mtu ambaye anavaa nguo sio zile maridadi sana, nguo za kawaida tu ndio tabdhil. Katika lugha nyingine nguo chakavu chakavu, sawa. Walabisa duna aduna minathiyabi, akavaa nguo za chini katika nguo, ma'al qudrati, pamoja na kwamba uwezo wa kununua maguo ya thamani yanao, anafanya hivyo zuhudan, kwa ajili ya kuipa mgongo dunia, watawadhuan, na kwa ajili ya kufanya unyenyekevu lillahi taala. Sio uwe mchafu jamani, eh? Qala Allahu taala, tilka darul akhira, iyo nyumba ya akhira hiyo, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan, tutawaweka wale watu wasiotaka ujuu na ukubwa, fil ardhi, hapa duniani, wala fasada, wala wasiotaka fisadi, wal aqibatu, na mwisho mzuri, lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, an Abi Umamata Iyasi ibni Tha'labata al-Ansari radhiyallahu anhu qala dhakara ashabu rasulillahi yawman indahu dunya, masahaba wa Mtume walitaja mbele ya Bwana Mtume siku moja dunia, wakaizungumza dunia. Faqala Rasulullah ala tastamiuna, si vema mkasikiliza na mie nataka kusema. Ala tastamiuna, sikilizeni ninachotaka kusema. Innal badhadhata, yale maisha yanayoonekana kuwa ni maisha ya chini kabisa, minal imani, ni katika ukamilifu wa imani.
Innal badhadhata minal iman, kwamba maswahaba walikuwa wameona maisha bora, maisha mazuri yale ya watu wenye kujiachia. Mtume akawaambia hapana, innal badhadhata minal iman. Walbadhadhatu bifathi lbai lmuwahada wa dhalim mu'jama mukarrara, yenye kurejea rejea. Badhadha huwa tarku zina, ni kuacha kujipamba. Warathathatu alhaia, sawa. Waridha biduni minathiyabi, biduni minathiyabi, na vile vile kuacha kujipamba na kujiweka katika hali bora. Waridha, na kuridhika, biduni minathiyabi, kwa zile nguo za kawaida, zile nguo za kawaida. Wa kharaja al-Baihaqi biisnadihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha azza wa jalla yuhibbu almutabadhila, Mwenyezi Mungu anampenda yule anayevaa nguo za kawaida, alladhi la yubali malabisa, yule asiyojali yale mavazi yale high quality yale. Huyo Mwenyezi Mungu anampenda kwa sababu yale mavazi ya juu yale, kama Mwenyezi Mungu hakukupa hifadhi, mara utajengeka kuwa na kibri. Mtu akikutolea mkeka unachagua hapa ninaweza kukaa kwa nguo hizi. Ushafahamu? Mungu akustiri sana, akustiri sana. Tayib. Wa an rajulin min abnai ashabi rasulillah, kijana mmoja katika watoto wa maswahaba. An abihi, hadithi ameitoa kutoka kwa baba yake. Qal, anasema huyo kijana, qala Rasulullah sallama, amesema Bwana Mtume, wa man taraka lubsa thaubi jamalin, na mwenye kuacha kuvaa yale maguo ya fahari na ya mapambo, wa huwa yaqdiru alaihi, hali ya kuwa uwezo anao, ahasibuhu, namdhania Bwana Mtume, kala, alisema, tawadhuan, anafanya hivyo kwa ajili ya unyenyekevu, kasahu Allahu hullatal karama, Mungu atakuja kumveka guo la heshima na ukarimu siku ya Kiyama. Rawahu Abu Dauda fi hadithin wa fi sanadihi rajulun lam yusamma kama tara, kama unavyoona hakutajwa, ndio huyo kijana katika watoto wa sahaba. Hadithi ni dhaifu. Tayib. Wa an Abi Marhum an Sahal ibn Muadh an abihi radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala man taraka libasa, mwenye kuacha mavazi ya fahari, tawadhuan, kwa ajili ya unyenyekevu, wa huwa yaqdiru alaihi, hali ya kuwa uwezo wa kupata hayo mavazi ya fahari anao, daahu Allahu yauma alqiyama ala ruusi lkhalaiq, Mungu atamwita mbele ya viumbe siku ya Kiyama, hata yukhayirahu, ili Mungu amkhiarishe, min ayi hulalil imani shaa yalbasuha, kutokana na pambo lolote la imani atakalolitaka, yalbasuha, alivae. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Wa kharaja al-Baihaqi biisnadihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bara'atun minal kibri, kutakasika mtu na kibri, au njia ya kutakasika mtu na kibri, lubusu sufi, kuvaa nguo za sufi, hizi vitambaa vya sufi Wa mujalasatu fuqarai lmuslimina, na kukaa na wale mafukara wa Kiislamu. Wa rukubu lhimari, na kupanda wanyama kwa wakati ule punda. Sasa hivi vikeri, ushafahamu bwana, vibajaji ndio vigari vya wanyonge hivyo. Basi hivyo.
Wa itiqalu alazli, na kujifunga mtu na vibuzi vyake, akawa mwenyewe na vibuzi vyake, au albairi, au vingamia vyake anavyo, anavichungachunga na maisha yake yanakwenda. Basi mtu huyo ndiyo mtu ambaye anasema ndiyo njia ya kuepukana na nini? Na kibri. Na hadithi yetu ya mwisho kwa leo, an Anas radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kam min ash'atha aghbara, wangapi waliokuwa timtim, nywele zao, mavazi yao, dhi timraini, ana nguo mbili, la yuba lahu, mtu wenyewe hajaliwi nguo alizovaa, akionekana anaonekana mtu wa kawaida kabisa. La yuba lahu, hajaliwi. La yubahu lahu, hajaliwi. Lau aqsama ala Allah, huyu mtu ambaye jamii inamuona ni mtu wa kawaida, lakini alivyo karibu na Allah, lau aqsama ala Allahi, kama ataapa kumwapia Mwenyezi Mungu jambo fulani, la abarrahu min, ndiyo la abarrahu, basi Mwenyezi Mungu anamtakasa kile kiapo chake, anakiipa heshima. Minhum, katika hao watu wenye sifa hiyo, Albarra ibn Malik. Unapewa sifa hiyo mbele ya Bwana Mtume, Albarra ibn Malik. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Atimru bikasri tai wa huwa thawbul khalaqu, nguo zile chakavu chakavu, kwa maana nguo za kawaida. Qultu wa fil babi ahadithu kathira, ziko hadithi nyingi jidda. Laisat min sharti hadha alkitabi, lakini hazimo katika sharti ile tuliyoanzia katika kitabu hichi, kwamba hichi ni kitabu cha kuelezea fadhila za watu kujipinda na amali